Yesu asifiwe. Mimi ni Canon Meshack Sudayi wa Kanisa Kuu Anglican hapa Dodoma, Diocese ya Central Tanganyika. Na tuna kipindi ambacho tutakuwa nacho sasa cha kusikiliza neno la Mungu, lakini kabla ya yote naomba tuombe. Mungu wetu, tunaomba ututangulie katika kusikiliza neno lako takatifu. Roho Mtakatifu akaendelee kutufundisha na hasa kuelewa maana ya saumu kwa kipindi hiki cha Kwaresima. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Huu ni mwendelezo wa somo lililopita la kuhusu toba, kichwa cha habari kilichohusu toba, na ni mwendelezo wa hilo somo. Sasa mwendelezo huu tutakwenda kujifunza zaidi kuhusu habari ya historia ya kufunga. Tutaangalia historia ya kufunga kwanza, alafu tuone jinsi Mungu wetu ambavyo aliweza kuanzisha utaratibu huo, kwa sababu kila kitu mwanzilishi ni Mungu wetu. Kufunga kumeanza zamani sana, lakini kulianza wakati wazi zaidi za wakati wa wana wa Israeli walipokuwa wa safarini kwenda katika nchi ya ahadi. Waliagizwa kufunga kama sheria ya kidini, lakini maana yake ya ndani hawakuelewa. Hivyo kipindi hiki ambacho tunasema kilianza zamani, basi wana wa Israeli waliweza kuanza habari ya kufunga, ingawa hawakuweza kuelewa kwa undani zaidi. Lakini wafalme, manabii na watu mbalimbali, wale viongozi walitumia sana, walifunga, ndio maana walifanikiwa katika mambo mengi sana. Walipoomba na kutubu wakati wamefunga, Mungu aliwasikia upesi. Kwa hiyo viongozi hawa waliweza kufunga ili wakaweza kufanikiwa, na walipokuwa wametoka katika eneo hilo la kufunga, basi kazi zao zilikwenda vizuri na waliweza kufanikiwa sana katika maeneo ya uongozi wao na katika kazi zao zote walizokuwa wanaendelea kuzifanya. Lakini pia tukiangalia wakati wa Yohana Mbatizaji na wanafunzi wake, basi walifunga. Na Yohana Mbatizaji tunaposoma habari zake pamoja na wanafunzi wake, basi tunaona walifunga, na walipofunga basi pia nao waliweza kufanikiwa sana. Lakini Yesu mwenyewe kwa wakati huu sasa tunapoangalia kipindi chetu cha Kwaresima sasa, basi na tuonyesha alifunga siku 40. Yesu mwenyewe alifunga siku 40. Lakini baada ya kupaa pia Yesu Kristo aliweza kuwaagiza wanafunzi wake waweze kufunga, wale mitume, akasema ni vizuri zaidi waendelee kufunga na hatimaye kupata uwezo wa Mungu katika huduma ambayo amewaachia. Lakini tunawaangalia wainjilisti mbalimbali. Wa kwanza mashuhuri sana, walifanikiwa kwa sababu walifunga, waliweza kufunga. Watu mashuhuri sana wainjilisti, tunaposoma habari ya historia mbalimbali ya wainjilisti wale ambao waliweza kuihubiri Injili, basi walikuwa na tabia ya kufunga ili waweze kufanikiwa katika huduma ya kuitangaza Injili ya Yesu Kristo. Lakini wahubiri wakubwa duniani unapowatazama, ukiwafuatilia sana, walifaulu kwa sababu waliweza kutumia silaha hiyo au kipindi hicho cha kufunga. Walipofunga, basi hawa wahubiri wakubwa duniani waliweza kufanikiwa katika kuhubiri kwao, na waliweza kuonyesha ya kwamba nguvu ya Mungu iko ndani yao. Waliendelea kuponya wagonjwa kwa kutumia jina la Yesu. Basi waliweza kufanikiwa sana hawa wahubiri wakubwa tunapoendelea kuwasoma katika historia ya wahubiri mbalimbali. Na hata sisi sasa tunatakiwa tuweze kufunga ili tuweze kufanikiwa katika mambo yetu na katika huduma yetu ya kiroho, na tuweze kufanikiwa zaidi tunahitaji tuweze kufunga, kutumia silaha hiyo au chombo hicho au eneo hilo la kufunga ili tuweze kufanikiwa. Na sasa unapofunga basi kuna manufaa yako, manufaa, na mimi nakwenda kuyatamka manufaa kidogo ambayo yanaweza yakaonekana. Mtu anapofunga basi ananufaika kwa mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza, mtu yeyote anayefunga, yule Mkristo anayekuwa na tabia ya kufunga, basi anakuwa na uwezo wa kukubalika na watu katika utumishi, kumtumikia Mungu. Na sasa hapa ninaweza nikafafanua kidogo ya kwamba mtu yeyote ambaye anafunga, maana yake anaupata uwezo wa Mungu, anapata nguvu ya Mungu, na anapoipata nguvu ya Mungu, basi hiyo nguvu inamfanikisha sana katika kuendelea kueneza ujumbe wa neno la Mungu katika utumishi wa kumtumikia Mungu. Na sasa anapokuwa amefunga na amepata uwezo wa Mungu ndani yake, basi katika eneo la huduma yake lazima aweze kufanikiwa sana. Na anapofanikiwa basi anakubalika sana na watu na huduma yake inapokelewa, kwa sababu tayari inakuwa na uwezo wa Mungu ndani ya huyo mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo manufaa ya kufunga au faida ya kufunga ni kwamba watu wengi sana wanakubalika na watu na hatimaye katika huduma au katika kumtumikia Mungu. Lakini pia manufaa mengine ya kufunga ni kwamba tunanufaika sana tunapofunga, tunapata uwezo wa kiroho. Tunapata uwezo wa kiroho kwa sababu uwezo wa kiroho unaleta baraka, na hasa kwa mtu binafsi na hata kwa wengine. Maana yake ni kwamba mtu huyu ambaye anafunga basi anapata uwezo wa kiroho. Uwezo wa kiroho ndani yake unakuwa ni mkubwa sana. Hatimaye hata yeye mwenyewe anabarikiwa katika nafsi yake, basi anasikia kuna baraka ndani yake mtu binafsi. Lakini pia baraka hizo basi zinawaendea na wengine, wanabarikiwa pia. Sasa manufaa ya kiroho ni kwamba mtu huyu ananufaika kwa sababu uwezo wa Mungu unakaa ndani yake, na hatimaye na wengine pia wanabarikiwa. Lakini manufaa mengine ni kuondokana na utumwa wa dhambi. Unapofunga basi unazipata nguvu za Mungu, unapata nguvu ya Mungu, na Mungu anakutia nguvu sana katika kutubu na katika kuendelea kujitakasa zaidi, na hatimaye unapojitakasa zaidi basi tayari unajiunganisha na Mungu na unatoka sasa katika utumwa wa dhambi, na Mungu anakuwezesha sasa kuweza kufunguliwa katika maeneo mbalimbali ya utumwa wa dhambi, sababu nguvu ya kufunga inakuwezesha wewe unapata uwezo wa kiroho na hatimaye unaondoka katika utumwa wa dhambi. Lakini manufaa mengine ya kiroho katika kufunga ni kwamba unapofunga unapata manufaa sana ya kuweza kuvuta majibu ya njia ndefu na njia fupi pia. Unaweza ukakuta mtu yeyote anayefunga basi anapata majibu ya njia ndefu au njia fupi. Maana yake ni kwamba mtu huyu anayefunga basi majibu ya maombi yake huwa wakati mwingine yanaweza yakaja haraka sana, kwa sababu tayari anaendelea kuvuta uweza wa Bwana ndani yake, na hatimaye anajibiwa sasa maombi yake yale ambayo anaomba anajibiwa. Anaweza akajibiwa kwa muda mfupi sana au akajibiwa kwa muda mrefu, lakini bado atapata majibu ya maombi yake. Hayo ni manufaa pia ya kiroho. Mtu huyu anapopata majibu basi anaendelea kupata nguvu sana, ananufaika kiroho, hata yeye mwenyewe anajengwa, hata yeye mwenyewe anafarijika na kutiwa nguvu. Lakini pia kuna manufaa mengine ya kwamba unapofunga basi unapata manufaa ya kuipa imani uwezo, kuipa imani uwezo wa kutenda, kuipa imani uwezo wa kutenda, kwa sababu unapofunga unamtegemea Mungu, na hatimaye unapokwenda kufanya huduma basi kuna matendo ya Mungu, matendo maajabu ya Mungu yanapojitokeza, Mungu unaona anatenda, Mungu unaona miujiza yake inaonekana. Basi tunaona ya kwamba kwa imani yako sasa unapomwamini Mungu, tayari imani hiyo inakuwa na uwezo mkubwa sana wa kutenda, kwa sababu inakuwa na nguvu ambayo umeipata kutoka Kwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unaipa imani uwezo wa kuweza kutenda, na hili linaleteleza kwamba hata Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa amefunga, basi tayari kulikuwa na uwezo mkubwa sana ndani yake, na hatimaye ishara na maajabu viliendelea kuonekana na kazi ya Mungu iliweza kuonekana inakwenda mbele. Na sasa pia kuna manufaa mengine tena ambayo tunaweza kuyaona. Unapofunga unalipa neno la Mungu, neno la Mungu uwezo wa kiimani mtu anapolisoma, uwezo wa Mungu, yaani uwezo wa neno la Mungu basi unakuwa mkubwa sana. Unapofunga alafu unakwenda kulihubiri neno la Mungu, unalisoma neno la Mungu, basi tayari neno hilo linakuwa na uwezo mkubwa. Neno linakuwa na uwezo mkubwa tayari, kwa sababu unakuwa umefunga na neno hilo linaendelea kuonekana, linafuatana na ishara pia na maajabu, kwa sababu linakuwa na uwezo mkubwa sana unapokuwa umefunga. Kwa hiyo unalipa neno uwezo wa kiimani. Mtu unapolisoma pia utakuta linaendelea kukutia nguvu sana, kwa sababu neno linakuwa na uwezo mkubwa sana, kwa sababu ya nguvu ambayo inatokana na jinsi ulivyojitoa kufunga. Lakini pia kuna manufaa mengine ya kiroho ya katika kufunga. Unaupa mwili uwezo wa kutii mambo ya kiroho. Mwili huu unatakiwa kutiishwa na hatimaye uweze kukaa ukatulia, na hatimaye ukaipa roho nguvu ya kiroho. Na mwili na roho vinavutana, lakini unapofunga basi unaupa mwili huu uwezo wa kutii mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho lazima mwili huu uweze kuongozwa na kutawaliwa na mambo ya kiroho. Ili uweze kutawaliwa na mambo ya kiroho, ni vizuri zaidi uweze sasa kuwa na tabia ya kufunga, ili kwamba mwili huu uweze kutawaliwa na kutii mambo ya kiroho, kwa sababu sisi tunachotakiwa kitawale hapa ni maisha yetu ya kiroho, ni mambo ya kiroho yaweze kutawala, hatimaye mwili wetu huu uweze sasa kuwekwa ukiwa umetii habari ya mambo ya rohoni. Basi katika kufunga, utakapokuwa mwili wako umeweza kutii sasa habari ya mambo ya kiroho, basi tayari unakuwa na uhakika ya wa kushinda hata majaribu yanapokuja, basi kuna uwezo wa kuweza kushinda, kwa sababu mwili huu utakuwa umetawaliwa na nguvu za Roho wa Mungu. Lakini manufaa mengine pia tunaweza tukayaona ni kwamba ni njia yenye uhakika kabisa ya kuleta uamsho. Unapofunga basi tayari kuna uamsho wa kiimani, kuna uamsho wa kiroho, kuna uamsho unaweza ukatokea hapo, kwa sababu kwa mtu wewe binafsi na hata ukaambukiza na wengine. Unapofunga basi unakuwa na nguvu kubwa sana katika maeneo ya kuamsha maisha ya kiroho. Kwa hiyo uamsho unatokea kwa sababu ya kufunga, na watu wengi sana waliweza kufunga. Walipofunga basi tayari walipohubiri watu walipokea neno na hatimaye wakaamka kiroho. Na hata wewe mwenyewe unapofunga basi hata wewe mwenyewe unapata nguvu za kuamshwa kiroho, na kanisa ili liamke kiroho pia, kufunga kunasaidia sana katika uamsho wa kiroho. Lakini manufaa mengine ya kufunga ni kwamba kuna saidia kumsogeza mtu karibu sana na Mungu, karibu sana na Mungu. Na unapokuwa umefunga basi tayari mawazo yako yametulia, moyo wako umetulia, basi unafikiri jambo moja tu la kumfikiria Mungu. Kwa hiyo unakaribia sana, unaendelea kusogea karibu sana na Mungu, unamkaribia Mungu. Kwa hiyo pia hayo ni manufaa ya kuweza kuona tunaweza tukayapata manufaa ya kiroho katika kufunga. Lakini manufaa mengine ni kwamba kufunga kunatunyenyekeza sana, kunatunyenyekeza sana na kututia katika toba. Kunatunyenyekeza, tunanyenyekea sana. Tunapofunga basi tunanyenyekea sana, akili zetu zinakuwa zimetulia na hatimaye mioyo yetu inakuwa imetulia. Tunanyenyekezwa sana, nanyenyekezwa sana na hatimaye Tunaingia sasa katika toba, na hasa kwa wakati huu wa Kwaresima tunapoendelea kufunga, basi tunanyenyekezwa sana na kutiwa katika eneo la toba. Unapokuwa umefunga, basi kuna hali fulani ya utulivu, ya unyenyekevu. Hatimaye hiyo hali basi inakuonyesha na kukuendeleza, hatimaye ukapata nguvu sasa ya toba. Na hayo ni maeneo ya faida mojawapo au manufaa ya kufunga. Lakini manufaa mengine, humpa mtu maisha ya ushindi kimwili na kiroho. Ushindi, tunaweza tukapata ushindi wa maisha yetu ya kimwili na kiroho. Ushindi unapatikana, tunaweza tukashinda sasa, tukashinda kwa sababu miili yetu itakuwa imetawaliwa na nguvu ya Mungu, na pia roho zetu zitakuwa na uwezo sasa mkubwa sana wa kuendelea kuonyesha ya kwamba tumeamka kiroho. Kwa hiyo unapofunga basi tunakuwa na ushindi mkubwa katika mwili na katika roho zetu pia. Sasa kitu kingine ambacho tunaendelea kuona katika somo letu hili la kufunga au kichwa cha habari cha kufunga, basi ni tunasaidiwa sana kutambua udhaifu wetu. Tambua udhaifu wetu, na baada ya kutambua udhaifu wetu basi wa kiroho na kuona haja ya kuomba, basi tunapata msaada. Tunapopata msaada ni kwamba kwa sababu kufunga kunatusogeza karibu sana na Mungu, na hatimaye tunatambua udhaifu wetu wa kiroho. Na tunapotambua udhaifu wetu wa kiroho, basi tuna kuwa na haja sasa ya kuomba kwa nguvu sana, na hatimaye tunasaidiwa sasa na Mungu, na Mungu anatusikiliza, na hatimaye tunapata msaada kutoka kwa Mungu wetu. Somo letu hili la manufaa ya kiroho katika kufunga basi pia linatupatia utulivu. Unapokuwa umefunga basi kuna utulivu na kuna unyenyekevu, lakini pia tunakutana na nguvu ya utakaso ndani yake. Tunatakaswa dhambi zetu, na tunapotakaswa dhambi zetu, tunapotakaswa basi na kuoshwa kabisa, kusafishwa kabisa dhambi zetu, basi tayari tunanufaika kiroho, napata nguvu ya kuona kwamba tunaamka kiroho. Kwa hiyo kufunga pia kunaendelea kuleta utulivu mzuri, unyenyekevu, lakini pia katika hali ya kujitakasa tunaendelea kupata faida hiyo ya kujitakasa zaidi. Lakini faida nyingine au manufaa mengine tunayoyapata katika kufunga ni kwamba tunakuza imani yetu, inakuwa zaidi, inakuwa zaidi kwa sababu tunaona matendo yanavyoendelea kujitokeza, matendo makuu. Maana Mungu anasikia sala zetu. Wakati wa kufunga tunavuta uwepo wa Bwana unakuwa kwetu, na hatimaye imani zetu tunapoona matendo makuu yanatokea ya Mungu, miujiza mbalimbali inatokea, maajabu yanatokea, imani zetu zinaendelea kukua. Imani zetu zinaendelea kukua, kuona kwamba Mungu wetu ni Mungu anayetenda matendo makuu, basi tayari imani zetu zinaendelea kukua. Lakini pia manufaa mengine ya kufunga ni kwamba tunapata mafunuo, tunapata maono, lakini pia tunapata madhihirisho na uwezo wa kumwelewa Roho Mtakatifu pamoja na baraka za Mungu. Sasa tunapata mafunuo, tunapata maono, tunapata madhihirisho. Tunapofunga basi tunakutana na nguvu hiyo ya mafunuo mbalimbali, tunapata maono mbalimbali, sababu Mungu anakuwa tayari yupo karibu nasi, pamoja nasi, na tunakuwa na sisi tuko karibu sana na Mungu. Basi Mungu wetu anatupatia mafunuo na maono na madhihirisho mbalimbali. Lakini tunamuelewa sasa Roho Mtakatifu anavyoweza kufanya kazi. Uwezo wa Roho Mtakatifu unaendelea kufahamika ya kwamba Roho Mtakatifu ana uwezo wa namna gani katika maisha yetu. Kwa hiyo tunaendelea kuona jinsi ambavyo sasa Mungu anavyofanya kazi kwetu, basi kupitia maono, kupitia mafunuo na madhihirisho mbalimbali, na sisi sasa tunapata manufaa ya kiroho, tunanufaika, tunatiwa nguvu na hatimaye kuendelea sasa kuona ya kwamba tunaendelea kupata faida katika maeneo ya kufunga. Mwisho wa eneo hili ni kwamba Tunapofunga tunapata manufaa mengine, tunapata faida nyingine ambayo ni ya mwisho, ingawa kuna nyingi unaweza ukaendelea kuongeza, lakini manufaa tunayoyapata ni uwezo wa kuongeza ujazo wa nguvu za Roho wa Mungu, ujazo wa kiroho. Tunajazwa kiroho, tunakuwa na nguvu za kiroho na tunakuwa na nguvu ambazo ni za kimbingu sasa, za kiroho, na kuwa na ujazo wa kiroho. Na tunapokuwa na ujazo huo wa kiroho, basi tayari tunaonekana sisi ni watu ambao tulikuwa tumeendelea kumwomba Mungu na Mungu wetu ametujibu, lakini kupitia nguvu ya kufunga. Basi naomba tuendelee kutumia sana silaha hii ya kufunga, kwa sababu tunapofunga basi tunapata manufaa haya ambayo nimeyataja kwa eneo hili la kufunga. Lakini manufaa yake ya kufunga, utakapokuwa umeendelea kufunga utanufaika katika mambo haya ambayo nimeweza kuyataja. Mungu akutie nguvu sana unapoendelea kufunga, ujue ya kwamba bado sio bure, utaendelea kunufaika sana katika manufaa ya kiroho, na utakapokuwa umenufaika sana, umeendelea kuona uzuri wa Mungu na majibu ya Mungu yanavyoendelea kujitokeza kwako, basi hiyo itaendelea kukusaidia wewe kuona ya kwamba unaendelea kukua kiroho, unaendelea kukua katika kuendelea kumtegemea Mungu. Basi Mungu atubariki katika somo hili la kufunga, na Mungu aendelee kututia nguvu sana kuendelea kuwa na bidii katika kufunga. Na tuombe. Mungu wetu, tunaomba uendelee Bwana mwenyewe kututia nguvu, na hasa nguvu za kuendelea kufunga, ili tuweze kupata manufaa kiroho kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen.